Nam, uhari gani mtazamaji wa Online TV, mimi ni mwanahabari wako Ali Salum nikiwa nakuhabarisha leo kutoka mkoani Morogoro, ambapo kubwa tenda kuangazia kuelekea maadhimisho ya uhuru wa Tanzania ambapo zamani ilikuwa inafahamika kama Tanganyika 9 Disemba. Na hii siku ya leo tenda kupiga story mbili tatu na wadau ambao wanapatikana hapa mkoani Morogoro, ikiwa ni kuelekea maadhimisho hayo ya siku ya uhuru wa Tanzania. Mimi ni mwanahabari wako Ali Salum, ikiwa ni tunaelekea katika maadhimisho ya 9 Disemba ambapo kila mwaka nchini Tanzania tunafanya maadhimisho haya ili kwenda kupata maoni mawili matatu kutoka kwa wadau ambao walikuwepo katika miaka ya zamani, lakini pia wale ambao wapo lakini pia wanafahamu historia mbalimbali ambazo zilitokeza katika miaka hiyo.
Created with free version for non-commercial use.
Na nikukumbushe tu kinara wetu ambaye alifanikisha Tanzania ikapata uhuru katika siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 1961 si mwingine ni hayati muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ametangulia mbele za haki. Usitoke, kaa hapo hapo, tuenda kupiga story na wadau wawili watatu ambao kubwa tenda kudiscuss mambo mbalimbali ikiwa ni kiuchumi Tanzania tumeendelea mpaka hatua gani kutokana na namna ambavyo tulipata uhuru, lakini pia katika nyanja mbalimbali. Mimi ni mwanahabari wako Ali Salum nikiwa na kameramani wangu pale Darika Sef, bila kumsahau Mchoksi ama Mchoksi 19. Mtazamaji wa Dipcast Online TV, kama nilivyokujuza hapo awali, tuko katika mkoa wa Morogoro na tuko mjini kabisa, na sasa tunapata fursa ya kupiga stori mbili tatu na wazee wetu ambao watatupa mengi, wazee wetu ambao wamekula chumvi na wanajua mambo mengi. Kubwa ni kuelekea Disemba 9 ambapo kila mwaka nchi ya Tanzania inaadhimisha miaka yake ya uhuru, na hii siku za karibuni tunaelekea kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, hapo awali ilivyokuwa inafahamika, lakini sasa inafahamika kama Tanzania. Na hapa pembeni yangu niko na mzee wangu atakwenda kujitambulisha majina yake ni nani, na tutaenda kuongea naye mambo mengi ambayo yeye kama mzee wetu anayafahamu, na vile vile ni kwa nyanja mbalimbali, nyanja za kisiasa, za kimichezo na burudani pia. Mzee wangu, shikamoo.
Habari gani?
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Mzee Salumu Hasani Chamile.
Mzee Salumu Hassan
Created with free version for
Hasani
Chamile.
non-commercial use.
Mzee wangu, pengine umezaliwa miaka ya miaka gani? Miaka yani unamaanisha miaka ya 60, miaka ya 50 au umezaliwa mwaka gani?
Mwaka 52.
52. Bila shaka wakati Tanganyika tunapata uhuru wetu, wewe mzee wetu ulikuwa uko tayari huko duniani. Na sasa kitu ambacho sisi tunakitaka ni uweze kutuambia tangu tumepata uhuru sisi wakati tunafahamika kama Tanganyika na hivi sasa tunafahamika Tanzania, kuna mabadiliko yoyote ambayo wewe umeyaona?
Mabadiliko mengi nimeyaona wakati ule wa Tanganyika.
Kama mabadiliko gani?
Mabadiliko ya elimu kwanza, ilikuwa zamani Tanganyika ilikuwa hakuna elimu ya kutosha kama sasa hivi. Zamani ilikuwa elimu zetu sisi kwenda kusoma unachukuliwa ndani tu bwana, twende kasome, lakini katika madhehebu mengine ya dini ya Kikristo tunakwenda kusoma. Lakini sasa hivi mabadiliko mengi, shule ziko nyingi za sekondari, shule za msingi ziko nyingi. Ndio mabadiliko yenyewe hayo.
Lakini pia katika nyanja zingine kuna mabadiliko ambayo wewe umeyaona?
Mabadiliko nyanja zingine nimeona katika football.
Created with free version for non-commercial use.
Football za mipira zamani ilikuwa si kama sasa hivi. Zamani ilikuwa mipira ilikuwa ipo, lakini si sana, upenzi ulikuwa hamna zaidi. Lakini sasa hivi upenzi ndio mwingi kuliko zamani, miaka hiyo tulipoanzia sisi. Leo unaweza kuwa mpenzi wa Simba mpaka unakufa hapa, lakini sasa hivi unaweza kuwa mpenzi wa Simba ukipewa hela unakwenda Yanga. Sasa ndio ilikuwa, zamani ilikuwa hakuna hiyo, kwa mpenzi wa Simba moja kwa moja hiyo hiyo.
Na pengine miongoni mwa vitu ambavyo unavikumbuka wakati Tanganyika tunapambana kupata uhuru wetu, unaweza kutuambia ni vitu gani ambavyo unavikumbuka kwa wakati wako? Maana umetuambia umezaliwa miaka ya 50, kwa hiyo bila shaka kuna baadhi ya vitu viwili vitatu ambavyo kwenye akili yako unavikumbuka.
Nakumbuka mambo mengi kwa sababu nitazungumza machache tu. Kwa sababu kwanza tunakumbuka kwanza alivyokuwa kiongozi wetu Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akutufanyia mambo yalikuwa mazuri. Kutufanyia mambo mazuri, kwanza alificha elimu. Alificha elimu. Umeona bwana, alificha vyombo vingine vya habari.
Created with free version for non-commercial use.
Kwa hiyo vile sisi tulikuwa tuvione. Lakini sasa hivi tunaviona. Sasa ndio mwelekeo wenyewe tunauona au sasa hivi ndio tunaona sasa hivi. Lakini miaka hiyo tulikuwa tuone vitu namna kama TV nini huwezi kuwa nayo. Leo redio unakwenda kusikiliza kwa mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Lakini leo sasa hivi redio unayo mtu mkubwa kabisa liko juu. Zamani huwezi kuona hiyo. Sasa hayo ndio tulikuwa walituficha mbele miaka hiyo kiongozi wetu. Lakini sasa hivi tunaona TV mnayo mtu nini kila kitu unacho basi. Bwana, hayo mimi ndio nilikuwa nimeyaona miaka hiyo.
Na watu walikuwa wengi, si wengi sana, wachache kama sasa hivi.
Na pengine umegusia kwenye mabadiliko ya swala ya vyombo vya habari. Pengine miaka ya zamani kulikuwa hakuna ule uhuru wa wazi wa vyombo vya habari. Kwa hivi miaka ya karibuni unaona uhuru wa vyombo vya habari upo?
Sasa hivi vyombo vya habari upo. Zamani ilikuwa hakuna uhuru wa vyombo vya habari. Huwezi kuzungumza namna hiyo hapana. Tunaweza kuchukuliwa hatua ya kisheria ukatupwa ndani ukapotelea jela. Lakini sasa hivi vyombo vya habari vipo. Leo tuna kama nyinyi mnakuja vyombo vya habari, redio nini, tunasikiza habari nyingi. Hata kama wiki habari tunazipata.
Created with free version for non-commercial use.
Lakini miaka hiyo vyombo vya habari vilikuwa hakuna na huwezi kupata habari yoyote bila kwenda kwa mwenyekiti ukasikize redio, taarifa habari ukaipate pale. Lakini sasa hivi ipo kila mahali, vyombo vya habari vipo. Tuna uhuru navyo. Zamani tulikuwa hatuna uhuru navyo.
Na mtazamaji wa Online TV, nikukumbushe tu Tanganyika ilipata uhuru katika siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 1961 chini ya muasisi wa taifa hilo ambaye kwa sasa hivi ni marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pengine mzee wetu, una lipi lingine la kumalizia ambalo watazamaji wetu pale unataka kuwaambia, hasa ni kuelekea 9 Disemba ambapo kila mwaka nchini Tanzania tunaazimisha miaka ya uhuru?
Mimi yangu ya kuzungumza tu kwa sababu natoa shukrani tu kwamba mwaka umefika, 9 Desemba imefika. Mimi natoa shukrani tu kwa viongozi wetu walikuwepo madarakani na wananchi kwa ujumla wote. Tufike mwaka huu basi tusherekee kama tulivyokuwa tunasherehekea zamani.
Created with free version for non-commercial use.
Basi sawa mzee wangu, nikushukuru sana. Huyo alikuwa ni mmoja wa wazee ambao wanapatikana hapa katika kijiwe cha kahawa ambapo kipo tu karibu na roundabout ya mkoa wa Morogoro. Na sasa tunaenda kupiga story ama tunaenda kufanya mazungumzo na watu wengine ambao nao watatupa mawazo yao ama pia watatupa maoni yao ikiwa ni kuelekea 9 Disemba ambapo kila mwaka nchini Tanzania tunaadhimisha miaka ya uhuru. Na mwaka huu tunaenda kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika ambapo ilikuwa inafahamika hapo zamani. Ikiwa katika maeneo ya Top Corner, moja ya vijiwe maarufu sana vya kahawa, mzee wangu hapa ameniambia hiki kijiwe kiko tangu mwaka 1980. Kwa hiyo ni moja ya vijiwe kongwe kabisa katika mkoa huu hapa wa Morogoro.
Created with free version for non-commercial use.
Na hapa pembeni yangu niko na dada yangu hapa, atakuja kujitambulisha majina yake ni nani na atatupa mawazo yake ikiwa ni kuelekea 9 Disemba ambapo Tanzania tunaenda kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, ambapo tulipata uhuru mwaka 1961 chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ameshatangulia mbele za haki. Dada yangu, habari za mchana.
Safi, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Aziza Almasi.
Zai Tanzania, Ziza Ziza nani?
Almasi.
Ziza Almasi. Tunaelekea kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania na maadhimisho hayo yatafanyika katika siku ya tarehe 9. Wewe kama mwanadada ambaye unapatikana katika mkoa wa Morogoro, mtu akikwambia moja ya vitu ambavyo unavikumbuka wakati Tanganyika tunapata uhuru, unaweza kumwambia ni vitu gani?
Yes. Picha nilikuwa bado sijazaliwa, ila nilikuwa nasikia tu kutoka kwa mababu, kwa mabibi wakiwa wanaelezea. Labda nilichokiona tu kwamba tofauti sasa hivi uhuru wa habari upo, wanahabari hawanyanyasiki, wanasikilizwa, ni hivyo, tofauti na ile mwanzo.
Created with free version for non-commercial use.
Miaka ya zamani kulikuwa hakuna uhuru wa habari.
Kulikuwa uhuru hakuna, sababu nilikuwa nasikia tu babu alikuwa anakuambia anaenda kwa mwenyekiti ndo anaangalia taarifa za habari hizo, toka hapo wanafunga wanafidia mabeti, maana pia beti zilikuwa za shida, lakini sasa hivi unafungua mwenyewe TV, redio unasikiliza, ni hivyo.
Lakini pia hata katika nyanja zingine, kwa maana kama idara ya elimu, huoni kama kuna mabadiliko yoyote?
Mabadiliko ni makubwa kiukweli katika elimu, tena sana tu sana. Hata pia na mitaala imebadilishwa. Tunashukuru kwa kweli, wengine tumepata elimu tuko mpaka sasa ni hivyo, tofauti na ile mwanzo, sababu wazee wetu wengine hawakusoma. Kama mimi bibi yangu anasema alibadilishwa dini, alikuwa Muislamu akawa Mkristo ili asome. Lakini sasa hivi unasoma kwa dini yako ile ile na unachagua shule unaitaka, kuna private, kuna government. Kwa ni hivyo, tunashukuru.
Lakini pia katika sekta zingine, kwa mfano kama ilivyo sekta ya michezo, huoni nako pia kama kuna mabadiliko?
Mabadiliko pia hapo, mimi mwenyewe pia ni mchezaji, tunaona
Created with free version for
Mchezaji kumbe?
yeah.
non-commercial use.
Unacheza mchezo gani?
Mimi nacheza michezo yote.
Ah, michezo yote. Kwa hiyo wewe ni tunakuita kiraka.
Kila michezo yote, pia ni refari wa ngumi.
Ah, refari wa ngumi. Jamani, dada hapo ametuambia yeye ni moja wa watu ambao wanapenda michezo, karibia michezo yote yeye anaiweza kuicheza. Lakini pia jambo ambalo binafsi amenishangaza, ameniambia kwamba ni refari wa mchezo wa ngumi. Na kwa mtoto wa kike Kwangu nimeona kama ni kitu cha ajabu, lakini ndio sasa hivi dunia ilivyo hivyo. Watoto wa kike nao wanaamka wanacheza michezo tofauti tofauti, kwa maana wanacheza mpira wa miguu, lakini pia hata watoto wa kike wapo ambao wanacheza michezo ya ngumi. La mwisho ambalo ungependa kumwambia mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia online TV pale, una lipi?
Cha kumwambia ni kwamba tujitokeze kwa wingi katika kusherehekea sikukuu yetu hiyo ya 9 Disemba. Tujitokeze kwa wingi.
Jitokeze kwa wingi.
Yeah.
Nikushukuru sana dada. Huyo alikuwa ni mmoja wa dada ambao wanapatikana katika Top Corner hapa kijiwe maarufu cha kahawa, akiwa ametulia na wazee wetu hapa, anapata mambo mawili matatu.
Created with free version for non-commercial use.
Na sasa kwa upande wangu hapa mkono wa kulia yuko brother, ataenda kujitambulisha majina yake, naye atatuambia yapi ni maoni yake kuelekea 9 Disemba ambapo Tanzania tunaenda kuadhimisha miaka 60 ya uhuru. Na ikumbukwe Tanzania tulipata uhuru mwaka 1961 katika siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12. Brother, habari za mchana.
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Wadhi Hassani Ali.
Wadhi Hassani Ali. Tunaelekea kuadhimisha miaka 60 ya uhuru siku ya Disemba 9. Wewe kama Mtanzania nikikwambia uniambie moja ya vitu ambavyo unavikumbuka wakati tunapigania uhuru, unaweza kuniambia ni kitu gani?
Kitu hapo sijajua. Kitu ninachokumbuka kipindi tunapigania uhuru, kitu nilichokuwa nakikumbuka ni kwamba mshikamano. Mshikamano na kujituma na kufanya kazi kwa kujitegemea.
Created with free version for non-commercial use.
Kitu hicho ndio nakikumbuka zaidi.
Lakini hata pia tukija kuangalia katika nyanja mbalimbali, kwa maana sekta mbalimbali, sekta ya elimu, wakati tunapata uhuru nimeambiwa na dada yangu hapo kidogo, elimu ilikuwa tumenyimwa, lakini tangu tumepata uhuru mpaka kufikia hivi sasa, unaona kuna mabadiliko yoyote katika sekta ya elimu?
Ya, katika sekta ya elimu sasa hivi kuna mabadiliko. Tukiangalia kipindi kile cha nyuma kabla ya uhuru, elimu ilikuwa sio kubwa. Kwanza tukiangalia katika swala la shule. Shule sasa hivi zimekuwa nyingi sana za sekondari za kata, zimeboreshwa na watumishi wamekuwa wengi na hadhi ya elimu imekuwa imepanda kidogo, tofauti na ukilinganisha na nyuma. Ukilinganisha na nyuma, kipindi cha nyuma watu walikuwa na wasomi walikuwa wachache. Wasomi walikuwa wachache, namba ya wasomi ilikuwa ndogo. Umeona watu walikuwa wanasoma mpaka darasa la 7, wengine mpaka la 4 la mkoloni. Lakini sasa hivi unakuta madarasa yamekuwa mengi, watu wanasoma mpaka wanafika sekondari, form 4 wanamaliza, wanahitimu mpaka vyuo.
Created with free version for non-commercial use.
Kwa hiyo unakuta sekta ya elimu imepanda kwa kiasi kikubwa.
Sawa, lakini pengine tuangalie hata katika sekta ya afya. Sasa hivi unaona kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika tangu tumepata uhuru, ambapo tunaelekea kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania.
Ya, ni kweli kwenye sekta ya afya sasa hivi kuna mabadiliko yameongezeka kilinganisha na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma sekta ya afya ilikuwa inalegalega kutokana na kukosekana na madawa, kukosekana na kwa watumishi, lakini sasa hivi serikali imetia nguvu sana kwa ajili ya watumishi wengi, na serikali imetia mchango mkubwa wa kuleta madawa, kuagiza kutoka nchi mbalimbali, nchi za nje huku na huku. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kwenye masuala ya dawa au kwenye masuala ya afya kupo vizuri zaidi.
Sawa, huyo alikuwa ni mmoja wa wadau ambao anapatikana katika kijiwe cha Top Corner hapa, kijiwe maarufu cha kahawa mkoani Morogoro kabisa, yani ni karibu na roundabout ya mkoa.
Created with free version for non-commercial use.
Na nikujuze tu, Tanzania tulipata uhuru siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 1961 chini ya mkoloni alikuwa anatutawala wakati huo Mwingereza, ambaye tulifanikiwa kujiokoa na sasa tunajiendesha wenyewe. Na pengine una lipi la kumwambia mtu ambaye anakutazama sasa hivi pale kupitia online TV yetu hapa kubwa ni kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania?
Cha kwanza cha kuambia watazamaji wanaoniangalia, wanaonitazama, wanaonisikia kwamba tunatakiwa tushirikiane kuadhimisha siku ya Disemba. Tuweke mshikamano, tushirikiane, tufanye kazi kwa bidii, tuweke ushirikiano, tujitume, tuungane, yani ili tudumishe uhuru wetu mzuri. Tusiwe na kwaruzana kwaruzana, tusiwe na Migogoro, kwa sababu ili tuendelee lazima tushikamane, tujitume, tufanye kazi kwa bidii kama rais wetu anavyosema Mama Samia Suluhu Hassan.
Created with free version for non-commercial use.
Sawa, huyo akiwa ni mmoja wa wadau ambao anapatikana katika eneo la Top Corner hili, na nikujuze tu wewe ambao unanitazama hivi sasa hivi, hawa watu ambao wanapenda sana kukaa katika vijiwe hivi, hasa vijiwe vya kahawa, ni watu ambao unawapaswa kukaa nao na uwashike mkono, kwani wana mambo mengi ambayo wao wanafahamu na wewe pengine huyajui. Mimi binafsi nimeshaanza kunufaika na baadhi ya vitu ambavyo wao wamekuwa wakinijuza. Na mtazamaji wa Online TV, tukiwa katika maeneo ya mkoani Morogoro mjini kabisa, katika mtaa wa Madaraka ambako liko soko la kisasa, naweza kusema moja ya masoko mazuri sana katika East Africa Mashariki. Na soko hili linafahamika kwa jina la soko la Chief Kingalu.
Created with free version for non-commercial use.
Na hapa sasa niko na mzee wangu hapa, tutaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu. Kubwa ni kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania, ambapo tulipata uhuru mnamo mwaka 1961 chini ya aliyekuwa mkoloni wetu ni Mwingereza. Na hapa tunaenda kupata mawazo mawili matatu kutoka kwa wazee wetu ambao wapo katika maeneo ya mtaa wa Madaraka. Mzee wangu, habari za mchana.
Habari nzuri, marahaba.
Shikamoo. Unafahamika kama kwa jina la mzee nani?
Mimi naitwa Masimba.
Mzee Masimba.
Masimba.
Mzee Masimba, Tanganyika tulipata uhuru wakati huo mwaka 1961 chini alikuwa anatutawala Mwingereza, na hivi sasa tunajitegemea, na 9 Disemba tunaelekea kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Mtu akikwambia neno uhuru, wewe unalielewa vipi mzee wangu?
Kwanza mtu akiniambia uhuru ni mtu nafurahi sana. Uhuru umetuletea maendeleo mengi sana.
Created with free version for non-commercial use.
Kuanzia miaka 60 ya uhuru, mambo mengi yamefanywa mazuri, mabarabara yamejengwa, masoko yamejengwa, maisha safi. Kwa hiyo miaka 60 ya uhuru haina matatizo. Tunasherehekea uhuru kwa usalama, tunatembea, tunajidai kwa ajili ya uhuru.
Labda mzee wangu kidogo, naweza kusema wakati tunapigana ya kutafuta uhuru, miaka hiyo wewe ulikuwepo bila shaka. Na pengine kwa mtu ambaye anakutazama pale sasa hivi kupitia Online TV, ningependa umpe historia fupi ya uhuru wa Tanganyika zamani na sasa hivi tunafahamika kama Tanzania. Historia fupi
Historia ya uhuru, wakati tunapambana kutafuta uhuru, ilikuwa ni shida kubwa sana. Wazee wameteswa, lakini hawana oga. Wametafuta uhuru mpaka tumepata uhuru. Kwa sasa hivi tumekaa hali ya starehe baada ya kupata uhuru, kujitawala sisi wenyewe. Na maendeleo yako mengi sana. Tuna ndege, tuna viwanja vizuri, tuna wafanyakazi wazuri, watu wana staa sasa hivi, sio kama zamani.
Created with free version for non-commercial use.
Fujo moja kwa moja, vibaka walikuwa wengi, lakini sasa hivi tuko kwenye uhuru wetu na starehe.
kabisa. Labda tuje kuangazia katika sekta, pengine sekta ya usafirishaji na sekta ya miundombinu pia. Tangu tumepata uhuru mzee wangu mpaka kufika hivi sasa, unaona kuna mabadiliko makubwa ambayo tumeyapiga?
Toka tumepata uhuru kwa ujumla ni maendeleo mengi. Usafiri wa anga ni mzuri, tofauti na wakati huo tulikuwa na ndege chache tu alafu zilikufa, lakini sasa hivi tuna ndege nzuri, mtu unakwenda kokote unakotaka. Hali ya mabarabara mazuri. Zamani unatoka hapa mpaka Mwanza unatembea siku 3, sasa hivi siku moja unafika Mwanza. Kwa hiyo ni hali ya maendeleo mazuri baada ya kupata uhuru.
Lakini pia tuje kuiangazia katika sekta ya elimu. Nimearifiwa na baadhi ya watu ambao nimepata bahati ya kuzungumza nao katika sekta ya elimu.
Created with free version for non-commercial use.
Miaka ya zamani elimu ilikuwa inaminywa. Swala hili lilikuwa na ukweli?
Ni kweli zamani elimu ilikuwa inaminywa, sasa hivi elimu iko wazi, watoto wanasoma vizuri, kama kichwa kinafanya kazi anapata maendeleo. Elimu iko wazi sasa hivi.
Elimu iko wazi. Na pengine miongoni mwa watu waliominywa na wewe ulikuwepo, ama wewe mzee wetu kutaka kusoma?
Mimi nipo nimeminywa kwa sababu babangu alikuwa hana uwezo, nimeshindwa maendeleo ya kusoma kwa ajili ya kuminywa na mkoloni. Lakini vijana sasa hivi wanapata nafasi, mikopo inatoka, wanasoma vizuri, wanapata kazi vizuri na maisha yanakwenda vizuri. Kwa hiyo ni mafanikio ya kupata uhuru miaka 60.
Na pengine ukipata fursa la kumshauri mtu ambaye anakutazama sasa hivi pale kuelekea maadhimisho haya, ungepaswa umshauri nini wewe kama mzee wangu?
Cha kumshauri ni kama kusherehekea maendeleo yaliyopatikana sasa hivi Tanzania baada ya uhuru.
Created with free version for non-commercial use.
Hiyo vijana lazima tuwe wanawashauri washerehekee hayo tuliyakuta sisi, wao sasa hivi hawayajui. Tulipata shida sana sisi, lakini sasa hivi mambo safi yako wazi. Mtu anapokosea unamweleza wazi. Serikali ikikosa watu wanaisemea wazi. Kwa hiyo ni uhuru, ni faida ya uhuru tunao sasa hivi. Tuko huru, unazungumza unachotaka.
Na mzee wangu kwa hivi miaka ya karibuni vijana wanajua lakini nini maana ya uhuru, na wanajua pia pengine namna ambavyo uhuru ulipatikana.
Kwa sasa hivi kwa ujumla vijana ni shida, hawafahamu wazee walipata shida gani. Sasa hivi wamekuta uhuru ishapatikana na waliyakuta ni mambo mazuri, lakini zamani hawajui, wazee waliteseka sana baada ya kupigania uhuru.
Wewe mzee wangu una watoto wangapi?
Mimi nina watoto 8.
Una watoto 8, na watoto wako wote ulishawahi kuwaambia uhuru au ulishawahi kukaa nao na ukawaeleza namna ambavyo Tanganyika wakati huo tulipata uhuru?
Created with free version for non-commercial use.
Watoto wangu nawaeleza sana, kama ni semina nawapa kila siku, na mpaka sasa hivi wako huru, wanaridhika kwa mafundisho ninayowafundisha mimi babao.
Sawa, huyo ni mmoja wa wazee ambaye anapatikana katika maeneo ya soko mtaa wa Madaraka katika soko la Chief Kingalu hapa mkoani Morogoro. Na mtazamaji wa Online TV, tuko katika maeneo ya soko la Masika, maeneo ya Masika kumradhi, ambapo wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga wako hapa wakiwa wanajitafutia riziki zao. Na sisi tumekuja hapa kubwa ni kutaka kupata maoni yao kuelekea 9 Disemba ambapo Tanzania kila mwaka tunaadhimisha miaka ya uhuru. Na mwaka huu tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 tunaenda kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, ambapo ikumbuke Tanzania tulipata uhuru wakati huo tunaitwa Tanganyika mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 12 mwaka 1961 chini ya aliyekuwa anatutawala mkoloni wa Kiingereza. Na sasa hapa niko na dada yangu ambaye tutaenda kupata naye maoni mawili matatu, atatuelezea kwa namna ambavyo
Created with free version for non-commercial use.
anaelewa. Dada, habari za sasa hivi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Teopista Mlelwa.
Teopista Mlela. Tangu Tanganyika tumepata uhuru wakati huo na sasa hivi tunaitwa Tanzania. We unaona kuna maendeleo gani ambayo tumeyapata mpaka hivi sasa?
Maendeleo ni mengi kuzingatia kwa kipindi cha nyuma na sasa tofauti. Yaani maendeleo ni mengi mengi sana.
Maendeleo ni mengi. Katika sekta zipi ambapo unayo?
Sekta za kiuchumi, elimu, yaani mengi.
Pengine katika sekta ya elimu maendeleo yapi hasa ambayo unaona? Kwa sababu inasemekana wakati wa zamani watu walikuwa wananyimwa elimu, lakini miaka hii unaona watu kweli elimu wanapewa au bado tuko kule kule?
Zamani elimu ilikuwa ndogo. Kwa mfano zamani ilikuwa watoto wa kike kwanza hawaendi shule, au shule inakuwa moja kwenye kijiji au mtaa mzima, itakuwa shule moja au tarafa. Sasa hivi shule ziko nyingi, kwa hiyo watoto wanapata fursa ya kusoma na kuelewa mambo mengi.
Created with free version for non-commercial use.
Unaona? Majengo yapo, walimu wapo, japokuwa sio wengi lakini wapo. Serikali inajitahidi kidogo kuwekaweka mambo sawa.
Lakini pia katika nyanja ya michezo pia unaona kuna maendeleo yapi hayo?
Maendeleo yapo, tunaona kama hivi tunaona ligi zetu za Tanzania zinafanya vizuri, hata ukienda nje kidogo at least tunauzauza jina huko mbele mbele. Yaani maendeleo yapo. Yaani kwa mfano upande wa elimu ligi yetu iko vizuri.
Sawa, lakini pengine ungepata fursa ya kumwambia ama kumshauri mtu yoyote kuelekea 9 Disemba, wewe ungemshauri kitu gani kama Mtanzania?
Kama Mtanzania.
Ungepata fursa ya kumshauri kitu chochote ambacho wewe unaona kwako ukimshauri kitakuwa sahihi kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru.
Kumshauri tu huwa ni amani ipo, yani maendeleo yapo.
Created with free version for non-commercial use.
Yani kama kuna watu wanataka kuwekeza Tanzania, waje wawekeze. Kwa fursa zipo, barabara nzuri, viwanda vipo.
Sawa, basi la mwisho mwambie anayekutazama pale kwamba kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru pengine afanye nini? Wewe kwa maono yako ungependa kumwambia kitu gani mtu ambaye anakutazama pale? Chochote kile dada. Chochote.
Tusherehekee kwa amani. Sikukuu yetu nzuri, tusherehekee kwa amani, utulivu unaendelea, unahitajika.
Ili amani hii na maendeleo haya tuliokuwa nayo basi tuyaenzi. Na tufanye kazi kwa juhudi, basi na mambo mengine yaendelee.
Nikushukuru sana dada. Huyo alikuwa ni moja ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga katika maeneo haya ya Masika, ambapo ametupa mawazo mawili matatu. Pengine katika mawazo hayo kuna kitu ambacho umejifunza wewe ambaye unanitazama sasa hivi hapo na siku za nyuma ulikuwa ujue. Mimi kutokea hapa katika maeneo ya Masika sina la ziada.
Created with free version for non-commercial use.